Kwa hiyo majina haya ya kamati ya fedha yote mwenyekiti, kwa sababu ndio mwenyekiti na kwa discretion hiyo atakuwa anawateua yeye mwenyewe kwa vigezo ambavyo anaviangalia yeye mwenyewe kama alivyosema, kwa sababu kanuni imemwelekeza hivyo. Bi yake mkurugenzi hajashiriki kama mtendaji na mtaalam na accounting officer katika kuona haki, hata kama si kwa kanuni kwamba ni lazima, si lazima mjumbe kujirejea, lakini je, sisi madiwani wote hatujala kiapo kimoja? Sisi sote hatuwezi kukuhudumu kwenye kamati hizi kwa usawa? Sisi sote wa kike kwa wa kiume, hata mimi wa Chama cha Mapinduzi nimeshahudumu kwenye kamati ya fedha mfano mwaka mmoja na nusu, na sihitaji kurejeshwa kwa sababu wapo wengine wa kike kwa wa kiume. Je, hata upande wa pili, hili ni baraza kwenye sura hii ya utendaji sasa na kama sisi wote ni watumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ilikuwa tunasema it's not fair. Kwa hiyo tunaomba pia mkurugenzi a play part kwenye nafasi yake ya kutoa ushauri, na si kwenye kamati ya fedha peke yake, kwenye kamati zote, kwamba mtu akae, hizi nafasi ni za mzunguko, we are all equally inapokuja kwenye masuala ya madiwani na kwenye masuala ya kusave kwenye kamati hizi. Lakini haipendezi mtu mmoja miaka mitatu, mtu mitatu na nusu sasa hivi, mtu mmoja mwingine miaka miwili kwenye kamati hiyo hiyo. It's not fair mwenyekiti. Waheshimiwa madiwani wenzetu wote hawa wote wana uwezo sawa.
Kulingana na mujibu wa kanuni ni wajumbe wote kuzunguka. Mimi nilikuwa fedha, nikaja afya, sasa hivi niko uchumi. Ninapendekeza Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia Chadema kuna wakina mama wengi hapa ambao ni mheshimiwa madiwani. Yuko Flora kutoka Musa, yuko kutoka Lemanyata, hawajaingia kwenye kamati ya fedha. Kwani wasiingie? Aingie angalau Mheshimiwa Mwenyekiti mmoja ili kuondoa minong'ono, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuangalia maslahi ya madiwani wote kwamba wazunguke kikamati kwa mujibu wa kanuni. Asante mwenyekiti.
Moja, kuna vitu vingi ambavyo natakiwa niangalie, kwa sababu kamati ya fedha ni kama baraza la mawaziri la mwenyekiti. Sasa ukisema kuna wamama wengi, kama unataka kufanya uchochezi, ndio wale wamama wachukie, waone kwamba wamenyimwa haki, sio sawa. Kwa hivyo nilikuwa naomba tu waheshimiwa wajumbe, kwa maslahi ya halmashauri yetu na kwa maslahi ya umoja wetu na mshikamano, si kwamba nimefanya hivyo tu kwa sababu huyu Nuru ana nani, lakini kuna sababu mbalimbali, kuna mambo mbalimbali ambayo tumeangalia. Kwa hiyo so please, naomba ieleweke hivyo.
Mimi ni hayo mnayaona na mimi nimeshayaona, nimeshauri, lakini siwezi kulazimisha. Na ukizingatia chama ni chake ambacho kina madiwani wengi, halafu madiwani hao wanakubaliana na hilo, na ndio maana hapa ninaona tumekuja ili muamue, na ndio demokrasia. Na kama wao ndio wengi, wakina mama wengi, na mwenyekiti ameamua, na yeye kwenda anapoandaa hili kama baraza lake la mawaziri anaona, na wamekaa wenyewe mpaka kwenye party caucus, kama wao wanakubaliana na hilo, ndio demokrasia walionayo. Mimi nadhani tutakuwa tumtendee haki mwenyekiti kwenye hili.
Maneno yangu jana nimezungumza, nikasema hivi, uchaguzi huu una mambo mengi. Madiwani kila diwani anasema nataka fair finance. Hivi leo nani wote tunaweza kuwa finance? Ni watu 10, ni watu ngapi? Watu 7, si ndio? Na hata leo tukisema huyu mheshimiwa Nuru tumtoe, nani anaingia kati yenu? Mko wangapi? Lakini niombe tu niseme hivi, hili liko wazi, nimelifanya kwa maana ya manufaa yetu sisi sote. Nimefanya kwa maana ya manufaa ya sisi sote, sio kwa manufaa ya mwenyekiti peke yake, ni kwa manufaa yetu sisi sote, madiwani wote, hasa tuliotoka katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nikisema hivyo, na jana nilisema, nadhani mmenielewa.
Inasema wajumbe wa kamati za kudumu watashika nyadhifa zao kwa muda wa mwaka mmoja na wataendelea kushika nyadhifa hizo mpaka mkutano wa mwaka waliochaguliwa kwenye mkutano wa kwanza baada ya uchaguzi mkuu. Watashika nyadhifa zao kwa muda uliobaki kumalizika mwaka wa fedha ambapo uchaguzi utafanyika tena. Katika kanuni hii ni kwamba ni kwa kipindi cha mwaka mmoja mmoja. Katika kanuni zetu wanasema kanuni hizi zinaundwa kutokana na mapendekezo yaliyopo baina ya mkurugenzi na mwenyekiti.